Karibuni sana wapenzi watazamaji wa YouTube channel yangu. Jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie. Ningependa kukuletea muktasari wa riwaya ya Nguu za Jadi ambayo imeandikwa na Clara Momanyi kwa wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 3 mwaka huu. Tamthilia riwaya hii itawafaa sana. Kwa hivyo karibu tuanze moja kwa moja kueleza muktasari wa riwaya hii. Riwaya inapoanza, mhusika mkuu Mangwasha yuko na wanawe wawili Sayore na Kajewa katika kanisa fulani ambapo wamejificha. Nje ya kanisa hilo wapo watu wengine wa kabila la Waketwa waliokimbilia usalama baada ya makao yao katika eneo la Matango kuchoma. Kuna fununu kwamba jamii ya Waketwa inafurushwa kutoka makwao kwa sababu kuna watu fulani ambao walikuwa wanataka ardhi ile ya Matango kwa nguvu. Mtemi Lesulia, kiongozi wa nchi ya Matuo, anachukia kabila la Waketwa sana kwa sababu yeye anatoka katika kabila la Wakule. So hivyo Waketwa na Wakule wana uhasama wa tangu jadi, kwa hivyo hawako wanaelewana. Lonare ambaye ni kiongozi wa Waketwa ana umaarufu mkubwa sana katika hiyo nchi ya Matuo. Katika uchaguzi uliopita tunaambiwa kwamba alitekwa nyara na Mtemi Lesulia akaishia kuchaguliwa bila kupingwa katika huo uchaguzi. So Mangwasha ni mwanamke mwenye bidii ambaye ndiye mhusika mkuu na anafanya kazi ya uhasibu katika ofisi ya Chifu Msabaha. Chifu huyu ni rafiki mkubwa sana wa Mtemi Lesulia na yeye pia tunaambiwa kwamba anachukia Waketwa. Kwa hivyo Mtemi anapanga kuwadhulumu Waketwa, jambo ambalo Mangwasha analifahamu kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale kwa chifu. Chifu Mashabaha pia ni rafiki ya Sagilu. Sagilu ni mzee ambaye anataka kumuoa Mangwasha licha ya kwamba anajua msichana huyu ana mchumba ambaye ni Mrima na wanapanga kufunga ndoa. Tunaambiwa kwamba siku ya harusi ya Mangwasha na Mrima, tunaambiwa kwamba Sagilu anatumana kimada wake Sihaba akiwa na bomu lilofungwa kama zawadi ili aweze kulitoa. Kwa bahati nzuri watu wanamshuku sana na yale maafa alikuwa anakusudia kuyafanya. Sagilu tunaambiwa kwamba anamlemea Mrima na kuanza kumpea pesa hadi ya kama Mrima anasahau familia yake na kumwachia Mangwasha jukumu la kuwalea watoto wake wale wawili. Na kwamba nchi ya Matuo inakumbwa na matatizo mengi sana. Kwanza kuna matatizo ya kiuchumi yanayosababishwa na uongozi mbaya na ambao yanasababishwa na uongozi Mtemi Lesulia. Anaongoza ubaguzi dhidi ya Waketwa na vijana walio na elimu, hawapati kazi za kujiendeleza kimaisha. Kwa mfano tunaambiwa kwamba uteuzi wa wagombea nafasi za wale walikuwa wanagombea nafasi ya uongozi, machifu tunaambiwa kwamba walikuwa wanalazimishwa kuwahamisha Waketwa kutoka Matango ili viongozi wanaopendelewa na Mtemi wasipate upinzani. Kwa hivyo Mtemi Lesulia asiweze kushindwa na mpinzani wake wa kisiasa ambaye ni Lonare. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Sihaba anatumiwa kwenda kuhakikisha kwamba makazi ya Waketwa yameteketezwa na anatumia vijana ambao wanatumia petroli kuchoma makazi ya wale vijana. Lonare pia tunaambiwa kwamba na wafuasi wake wanapeleka kesi mahakamani. Akiwa na wenziwe kama vile Ngoswe wanawashawishi watu kurudi katika makazi yao ya zamani kule Matango ambapo wanaweza kujenga mahema mbalimbali. Hata hivyo tunaambiwa kwamba siku ya tatu vijikaratasi vilisambazwa tena kuwataka watu watoke katika ile ardhi ambayo tunaambiwa kwamba ardhi ile ilikuwa imetwaliwa na kupewa na Nazia ambaye ni mkewe wa Mtemi na rafiki ambaye ni Ngwasha. Tunaambiwa hawa wanataka kujenga jengo la kibiashara katika ardhi ya Matango. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba wakiwa watu kutaka kuanza ujenzi wanafukuzwa na Waketwa ambao wameamua kutetea ardhi ile yao ambao walikuwa wamepokonywa. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba mpango wao umetibuka wa kina Nazia, Mtemi Lesulia anatumia Sagilu na kwa kwamba atawapatia pesa na kazi serikalini ili aweze kumfanyia Mtemi Lesulia kampeni na kuendea kinyume wale Waketwa. Kwa hivyo kipindi kifupi kabla ya uteuzi wa watakaopeperusha bendera ya vyama mbalimbali, Sagilu anatofautiana na mwanaye Mashauri baada ya mwanaye kugundua kwamba babake ana uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake. Mtemi Lesulia naambiwa kwamba anakosana na mwanaye Ngoswe wakati anapanga njama la kuharibu uongozi ili aharibie wafuasi wake nafasi za kuteuliwa. Ngoswe anaona kwamba hatua ya babake inaongozwa na ubinafsi na hali ya kwamba anajitakia uongozi.
Hajali ya kwamba baadhi ya watu wataweza kupoteza maisha yao katika ile vurugu ambao walikuwa wanapanga. Sagilu tunaambiwa kwamba anashindwa katika ule uteuzi na inakuwa kwamba Mtemi Lesulia atakuwa na upinzani, anashinda, Sagilu anashinda, kwamba kwa hivyo Mtemi atakuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo Mtemi Mshabaha anaamua kuwafuta kazi. Sagilu anaandamwa na sheria ya ufisadi aliyoendesha nchini. Kwa hivyo tunaambiwa pale, hata pale awali tunaona kwamba Mangwasha alikuwa amepoteza kazi yake katika ofisi ya Chifu Msabaha. Kwa nini? Kwa sababu alijitokeza kama mpinzani mkuu wa serikali. Kwa hivyo anamfanyia Lonare kampeni kando ya kwamba hakumkubalia Sagilu awe kimada wake, anamfanyia Lonare kampeni. Sihada anatiwa mbaroni kwa kuendesha biashara haramu ya ukahaba ambayo inafanya wasichana wengi kuharibika, lakini tunaambiwa kwamba anaachiliwa kwa sababu ya kuwa na ushawishi mkubwa pale serikalini. So mikasa kama hii inawaathiri wahusika wengine. Sagilu anapatwa na kichaa, mkewe Mtemi Nazia anaugua baada ya lile jengo lake la kibiashara lilipotwaliwa na wale Waketwa. Baada ya kulazwa hospitalini, naambiwa kwamba kwa muda yule mkewe Mtemi anafanya nini? Anafariki. Kwa mara nyingine Lonare anatekwa nyara tena mara nyingine kabla ya uchaguzi, lakini anaweza kufaulu kutoroka na kupata matibabu. Uchaguzi unafanyika, mara hii Lonare anachaguliwa kuwa mtemi. Rafikie Sagilu anashindwa na Mwamba ambaye anachaguliwa kuwa mbunge wa Mtambo. Lonare anahutubia wananchi wa Matuo na kuahidi kufufua uchumi wa ile nchi na kukabiliana na ufisadi kama ule wa Mtemi. Anaahidi kwamba serikali yake itashughulikia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana na kuhakikisha kwamba kutakuwa na usawa wa kijinsia, akisema kwamba Matuo imesambaratishwa na ubabe dume. Anawaomba wananchi wenzake kujiepusha na ukabila na kuwahimiza kukataa na kufichua maovu yanayofanyika nchini. Lonare anachagua kutolipiza kisasi dhidi ya mahasimu wake wa kisiasa. Kwa hivyo kwa muktasari huo ndio ufupisho wa riwaya hii ya Nguu za Jadi ya Clara Momanyi. Maudhui ambayo tutaona pale ni kama ukatili, uongozi mbaya, ufisadi, nafasi ya mwanamke ama ubabe dume ule ambao unaonyesha kwamba wanaume anajifanya kuwa bora kuliko mwanamke. Haya ni baadhi ya maudhui ambayo tutapata pale, licha kwamba kuna maudhui mengi kama vile umaskini na utabaka, hali ya jamii mbili kujibagua na kadhalika. Kwa hivyo huo ndio muktasari. Jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie. Kumbuka kusubscribe, kushare na kutumia wale wengine. Asante sana.